Tulipoishia kwenye kipande cha 34 ni pale ambapo Mwamba alipigiwa simu, lakini mambo yameshakuwa magumu, haelewi. Moja alikai, mbili halitulii, muda wote ni kupiga simu tu. Na pale ndipo ambapo alipomruhusu bwana aweze kupumzika mpenzi wake, lakini alimweza kumweleza kwamba ikitokea chochote kile aweze kumpigia haraka sana. Na ndipo kipenzi chake alimwambia kwamba usiogope, hapa kuna walinzi kila kona, yani hata nikikohoa tu wanakuja kuniuliza nini shida, wewe tulia tu hapa, nipo salama. Na hapo ndipo tulipoishia kwenye kipande cha 34. Karibu sana kwenye kipande cha 35 cha simulizi hii ya Mrembo Kutoka Jalalani. Tunaendea mwisho wa simulizi. Vipande vichache tu vimesalia ili kwenda kuweza kuimaliza simulizi hii. Usisahau, kabla hatujaendelea kote kabisa, gusa kwanza alama ya neno subscribe, lakini pia gusa kialama cha kengele, lakini usisahau like, share na comment ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa kwa Mr. Love Simulizi. Karibu tuweze kuendelea, maana tulipoishia ni patamu sana. Utamu unazidi kukolea, sio? Sawa, karibu tuweze kuendelea kwenye kipande cha 35 cha simulizi nzuri kabisa ya Mrembo Kutoka Jalalani. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Karibu tuende kusonga mbele kabisa. Yaani kiukweli sikutaka kabisa kuweza kulala. Nilihisi muda wote ule naweza nikapigiwa simu na kupatiwa taarifa mbaya kabisa kuhusu Babla. Sikujilaza wala nini, nikawa tu nazunguka zunguka tu mule ndani. Nikajaribu tena kuweza kupiga ile namba lakini haikuweza kupatikana. Mpaka inafika saa 11 hivi alfajiri, hata sikuweza kufumba macho yangu wala kulaza mbavu zangu. Nikawa tu nahangaika hangaika tu. Ilipofika saa 12 nikavaa zangu na kuweza kutoka. Nafika nje tu nakutana na Robi kwanza. Yaani ukiangalia na vile ambavyo nilivyokuwa nikimwazia vibaya, nilitamani hata niweze nimkamate Roba hivi, anieleze shida yake ni nini. Yaani kipi ambacho anachokihitaji hasa kwa Babo. Wakati huo yeye alikuwa amesimama tu akiniangalia jinsi ninavyoenda mahali alipokuwa yeye. Yaani yangu nimuuliza kwamba kuna nini kinaendelea, lakini hakunipa nafasi. Akaniambia, Harrison, umeamka salama? Nikamwitikia tu poa. Akaniuliza, mbona kama haupo sawa hivi moyoni? Kiukweli nikawa najisemea tu, ananiuliza kitu ambacho anakijua. Huo si unafiki kabisa. Niliona ananikela tu, hata sikuwa na hamu naye kabisa kuweza kuongea. Harrison, mbona sikuelewi? Unielewe nini? Naona haupo kama ninavyoweza kukufahamu. Nipo kawaida tu mbona. Haya bwana, ila angalia leo ni siku yako maalum kabisa, lakini unaonekana kama huna furaha kabisa. Hata hivyo nimekuja kuweza kukuchukua. Mimi ndio mzee kaniagiza hapa nije kukuchukua nikupeleke saluni huko, kila kitu kimeandaliwa kabisa kwa ajili yako. Kwa jinsi alivyo ni karimu, nikawaza, mbona yuko kawaida sana? Yaani anaonekana kama hakuna kitu chochote kile alichoweza kukifanya, au ananizuga hapa. Nikiwa nawaza hayo, nilipigiwa simu na mzee akaniambia kwamba nimemtuma mtu hapo kama best man wako kwenye harusi, huyo atakushoweza kushughulikia kila kitu kuhusu mavazi na kila kitu. Nikamwambia sawa. Nikamgeukia Robi. Robi naye akafungua mlango wa gari na kuweza kunitaka niingie kwenye gari. Basi sikuwa na namna yote ile, nikaingia kwenye gari, lakini nikasema acha nijaribu kupiga tena ile namba. Nikapiga lakini haikupatikana. Nikapiga simu ya Robi ikawa inaita kwenye gari. Akachukua simu akaniuliza mbona unanipigia? Nikamwambia nimekosea tu, nilikuwa nampigia mtu mwingine kabisa. Kisha nikaikata simu yangu.
Nikapiga simu tena kwa Babo Pule. Simu ikapokelewa na bibi akaniambia kwamba babla yeye anapambwa, kwa hiyo hatuweza kupokea simu yake. Yaani akili yangu ilivurugwa kabisa, nikakumbuka maneno ya yule jamaa aliyoniambia kwenye simu. Ila nikajipa tu matumaini, nikasema huenda natishiwa tu. Ni mtu anayenifahamu, ameamua tu kuweza kunitishia. Hakuna lolote lile baya ambalo linaweza kutokea. Acha niondoe hayo mawazo ya kijinga. Lakini kubwa zaidi, huyo ambaye ananitishia mimi atakuwa amefeli kabisa. Basi Robi akanipeleka mpaka barber shop moja hivi, ilikuwa ya kiasi kidogo. Nikatengenezwa vizuri, pia kuna chumba maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kubadilishia mavazi. Robi alinisindikiza mpaka kwenye hicho chumba pia. Mbona hivi? Nilimuuliza baada tu ya kuona suti kama tano hivi na viatu vyake kabisa. Hapo unabidi uweze kujaribu itakayokufaa, basi twende zetu kanisani. Lakini si ungenunua moja tu. Hii ni amri ya mzee, nikisingeweza kupinga kabisa. Basi nilianza kujaribu pale, kila niliyovaa kiki ilikuwa imekaa poa kabisa. Nikasema sina haja ya kuweza kuchagua. Nikavaa ile ambayo niliyojaribu mara ya kwanza kabisa na viatu vyake. Kiukweli nikaa vizuri sana tu kutokana na the way ambavyo pia nilikuwepo au nilikuwa mimi. Naona ni mambo madogo sana, ila kwangu ni makubwa zaidi ya makubwa yale ambayo unayafahamu. Basi nikaingia kwenye gari mpaka safari ikaenda mpaka kanisani. Watu walijaa mpaka nje. Yaani kiukweli mpaka kwa kupita palikuwa ni finyu sana. Baada ya kushuka tu niliangaza macho yangu huku na kule kama ningeweza kuona gari ambayo ilimleta Babo, lakini sikuona. Nikamuuliza Robi, ina maana Babo hajafika au? Hajafika yeye, ila atafika muda sio mrefu sana. Si unajua tena mambo ya wanawake bwana. Mara makeup mara poda, usiogope, muda sio mrefu atakuja hapa. Muda mfupi tu pia ikasikika tangazo kuwa ibada inataka kuweza kuanza na maharusi wanatakiwa kuweza kuingia ndani ili tu taratibu nyingine ziendelee. Ikabidi nimwambie Robi, mbona umechelewa hivi? Hebu ngoja nimpigie yule mwenye saluni pale. Basi alitoa simu yake na kuweza kupiga simu, ilipokelewa. Halo? Nani mwenzangu? Mimi ni yule niliweka booking kwa ajili ya bibi harusi wetu hapa. Ah, nimeelewa, niambie. Naona kama mmechelewa kuweza kumtoa huko. Vipi? Hapana, mbona alitoka muda sana tu. Hapana, mbona alitoka muda sana huko. Alikuja kuchukuliwa na mlinzi mmoja hivi wakaondoka na matroni wake hapa. Ni saa nzima sasa tangu waweze kuondoka hapa. Kikweli hapo nilizidi kupagawa kabisa. Hata tai niliona inanibana. Nilegeza kwanza. Nikapiga simu kwa Babo, simu haikuweza kupatikana. Bibi naye hakupatikana. Du! Kikweli nilianza kuwa nisijue cha kuweza kufanya kwa wakati ule pia. Nini kimetokea kwani hajafika mpaka sasa? Niliongea mwenyewe tu. Tulia kwanza Alison, huenda ni foreni barabarani tu, usipaniki hivyo, kapokuwa amewasili tayari. Na nitamtaarifu mzee pia. Sawa Robi. Basi niliondoka pale na sikutaka kuweza kusubiri. Nirudi kwenye gari na nikawasha, nikasema lazima nimtafute kwanza Babo, nijue yupo wapi na nijue pia yupo kwenye hali gani. Basi niliweza kuwasha gari, nikasema lazima niweze kumtafuta kwanza Babo nijue yupo kwenye hali gani. Lakini ile kufika getini tu kwa mbali hivi namuona Babo akiwa amevaa nguo zake za harusi, lakini akiwa peke yake, tena alikuwa akitembea kwa miguu tu na viatu akiwa ameshikilia mkononi.
Nisimamisha gari nikashuka haraka haraka sana na kuweza kumkimbilia. Babo, nini shida? Mbona hivi? Uko peke yako? Gari iko wapi na matroni naye vipi? Harrison, mpaka niko hapa muda huo ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu. Kwa nini babo? Kiukweli babo au babla hakusema chochote kile, yani hakusema jambo lolote ile. Akaniangukia na kuweza kupoteza fahamu pale pale. Je, nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo Kutoka Jalalani? Ni kwa nini babo au babla alikuja akiwa peko peko, yani viatu ameshikilia mkononi na akiwa kwa miguu kabisa, na ingali alikuwa anabidi awe na matron, lakini pia bibi ya kuwepo na kuwa na usimamizi wote ule. Na kwa nini aseme kwamba hadi kuwepo pale muda huo ni kutokana tu na rehema za Mwenyezi Mungu. Huku ukiangalia kwamba Harrison yeye akiwa anamwazia Robi ndiye ambaye anafanya hilo jambo, lakini Robi muda huo pia yuko naye, yani wako wote kanisani. Je, unadhani nini ambacho kinajiri kwenye kipande hiki ambacho kinakwenda kufuata? Basi kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe, lakini pia gusa kialama cha kengele ambacho kitakuwa kimejitokeza tu baada ya kuweza kugusa kialama cha neno subscribe. Baada hapo pia gusa kialama cha kengele ambacho chenye mabawa hivi ili kuweza kuturn on notification pindi ambapo tutakuwa tumeweka kipande kingine, basi itakuja alarm kwako au itakuja notification kwako au taarifa ambayo itakwambia tayari Mr. Love Simulizi tayari amekwisha kuweka kipande kinachofuata. Je, nini kitazidi kujili kwenye kipande kinachofuata cha 36? Basi nikwambie tu gusa alama neno subscribe ili tuko mwanafamilia bora kabisa. Like, share na comment. Dondosha comment yako hapa, niambie kitu gani ambacho umejifunza mpaka sasa hivi ambapo tuko hapa. Mimi naitwa David Moses, Mr. Love Moro Icon, au unaweza kaniita The Magic Voice. Kwa hiyo ambao unahitaji kuweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, basi namba zipo kwenye screen yako hapa. Lakini pia nikukaribisha sana kwa wewe ambaye unahitaji kuweza kufanya matangazo pamoja na sisi. Nafasi yako pia kwa kuweza kunitafuta kupitia namba hiyo ambayo ipo kwenye screen yako hapa. Lakini hivi karibuni nimeambia kwamba tunakwenda kulianza jambo letu la kuweza kupeana shukrani kwa zawadi ndogo ndogo ambazo nitakazokuwa nazitoa kwenye kila kipande. Huenda inaweza ikawa ni vocha au zawadi nyingine yoyote ile ambayo itakuwa inatolewa. Lakini pia itakuwa ni nafasi kwa yule mshindi ambaye atakuwa ameshinda, ni nafasi yake pia kuweza kujirekodi clip fupi hivi ambayo hiyo pia atakuwa amenitumia kuna kwa WhatsApp. Basi pia mwisho wa video ambazo tutakuwa tunaziweka, basi hizo shout zake kwa watu wake wa faida kabisa zitakuwa zinaonekana hapa. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mfupi tu. Basi naomba nitoe maelezo ya mchezo ambao utakavyokuwa, kwamba tutakuwa tunaangalia wale matop commenter, yani wale ambao wa kwanza kabisa kuweza kukomenti sana tu, yani wale ambao watu wengi wanaokomenti sana. Kwa hiyo nitakuwa naangalia yupi ambayo kwenye kila video ndani ya wiki moja hiyo atakuwa na komenti sana. Kwa hiyo mwisho wa wiki tutakuwa natoa majibu. Washindi wetu watakuwa wamepatikana labda kadhaa, tutaingia kwenye mchujo. Kwa mwisho wa siku watabaki washindi watatu. Au watatu wanabidi waweze kufuata vigezo vifupi sana tu kuendelea kucomment, lakini pia watakuja inbox kwangu kupitia namba za simu hizo ambazo ziko hapa. Nitawapa maelekezo mafupi tu. Yule ambaye atakayekuwa kwanza kabisa kuweza kuyafanya na kufanikisha kwa haraka zaidi, basi ndiye ambaye atakayekuwa mshindi na ndiye ambaye tutakuwa tunamtangaza kwenye vipande vya simulizi. Ni mwishoni tu wa vipande vya simulizi, basi atakuwa anatangazwa mshindi wetu, jamani ni mtu fulani, lakini pia atapatiwa zawadi yake kama ni vocha au zawadi nyingine yoyote ambayo kwa wiki hiyo nitakuwa nimeamua kuweza kuitoa. Kwa hiyo mashindano yetu itakuwa ni kama hivyo. Kwa hiyo ladies and gentlemen, mwambie rafiki, mwambie mwana kwamba iko sehemu ambayo watu tunapata burudani. Sihitaji tu muweze kupata simulizi tu hivi basi, lakini inahitaji tuweze kufurahi pamoja, kwa sababu tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kuenjoy, kufurahi, lakini pia kutoa mawazo, lakini pia kuweza kujifunza vitu vipya muda wote. Lakini kubwa zaidi ni kuwa karibu Kwa sisi ambao tupo pamoja, yani tuwe familia moja. Wewe uwe ni mimi, mimi niwe ni wewe, yani tuwe marafiki wa karibu zaidi kati ya mimi na nyie. Hadi wakati mwingine kwenye vipande vinavyofuata, asante na kwaheri. I love you. Mwah.